Ya, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Tumerudi na research ndio angalau tukupe vitu ambavyo vimepelekea Raila Odinga kupoteza kinyang'anyiro cha wenyekiti wa AUC maarufu kama Africa Union Chairmanship. Huo unajua ya kuwa ile hali ya mtu kufanya research ni jambo muhimu, kwa maana utakuwa unakurupuka na vile vile utakuwa unawapa watu vitu ambavyo vinawafaa zaidi kulingana na utafiti ambao umeufanya. Sasa ni utafiti wa kisayansi na ni vile vile udambu udambu ambao unahusisha vitu vyote ambavyo vilifanyika nyuma ya pazia katika nchi ambayo inajulikana kama Uhabeshi maarufu kama Ethiopia, jiji kuu la Addis Ababa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimepelekea Raila Odinga kupoteza kwa mgombea kutoka nchini Djibouti ambaye anajulikana kama Mahmoud Yusufu. Sasa walikuwa wagombea watatu. Mmoja alikuwa anatoka nchi ya Madagascar ambaye anajulikana kama Richard, alafu wa pili ni mgombea ambaye alikuwa anatoka nchini Djibouti ambaye ni waziri wa mambo ya nje nchini Djibouti ambaye anajulikana kama Mohamed Yusufu, alafu watatu alikuwa ni wetu Raila Odinga ambapo wakati fulani aliwahi kuwa waziri mkuu humu nchini. Sasa kuna vitu vitatu tu tutaongelelea. Ya kwanza tutaongelelea ishu ya nchi za Afrika ama nchi ambazo zinapatikana bara la Afrika kuongea lugha tofauti tofauti. Kwa maana nchi ambazo zinapatikana bara la Afrika huwa zimegawanywa mara kadha wa kadha. Kuna zile ambazo ziko ukanda wa Francophone. Francophone ni zile nchi ambazo unaweza pata kama wanaongea Kifaransa, bonjour, sijui nini nini, vitu kama hivyo. Nchi kama Cameroon, kuna pati ya Cameroon unapata kama watu wanaongea Kifaransa. Alafu nchi kama Algeria pia utapata kama watu wanaongea Kifaransa, ijapokuwa idadi kubwa ya watu katika sehemu zile wanaongea Kiarabu. Alafu baadhi ya nchi ambazo zinapatikana ukanda mwa magharibi mwa Afrika pia wanaongea Kifaransa kwa idadi kubwa zaidi. Sasa hizi ni nchi ambazo ukiangalia vizuri kulingana na utafiti ambao nimeufanya, huwa wanapiga kura kwa block. Yani ile hali ya kuweka kura zao katika kikapu kimoja, ambapo hapo ndio pia ilifanya Raila Odinga kupoteza, kwa maana yule jamaa kutoka Djibouti anaongea Kifaransa vizuri zaidi na vile vile pia analonga lugha ya Kiarabu. Sasa jamaa alikuwa na advantage kubwa zaidi. Alafu Anglophone ni nchi ambazo watu wanaongea lugha ya Kiingereza, na Anglophone kama uliangalia vizuri ulipata kama waligawanya mara mbili ama iligawanyika mara mbili, kwa maana kuna barua ambayo ilitoka kwa shirika ambalo linahudumia kile ambacho tunachokita maendeleo katika ukanda mwa Afrika ya Kusini maarufu kama SADC, yani Southern Africa Development Community, ambayo ina wanachama 16, ambapo walikuwa wamewarai wanachama wao kumpigia kura mgombea kutoka nchini Madagascar ambaye alipata kura kama 7 hivi. Hiyo ni raundi ya kwanza. Alafu sasa baada ya kupata kura kama 7 hivi akajitoa, unaona. So inamaanisha kuwa zile kura kutoka kwa Anglophone ziligawanywa mara mbili. Sasa baada ya jamaa kujitoa, watu wengine wakaamua kumpigia kura nani? Bingwa kutoka nchini Djibouti ambaye anajulikana kama Mohamed Yusuf. Sasa hapo ndio mahala pia jamaa alipata advantage kubwa zaidi, kwa maana Anglophone walisema ya kuwa okay, kulikuwa na uwezekano wa wao wote kumpigia kura Raila Odinga, lakini ile barua kutoka kwa SADC iliharibu mambo, kwa maana sasa nchi hizi ziliamua kumpigia kura Mamba anatoka wapi? Anatoka kule Madagascar, watu ni nchi kama 7 hivi Alafu sasa baadaye raundi ya pili wakaamua kumpigia kura, wengine wakampa Raila, alafu wengine pia wakampa mgombea kutoka nchini Djibouti. Sasa votes za watu wa Anglophone zilikuwa split into two. Sasa kura zingine zikaendea Raila Odinga, alafu zingine zikaendea mgombea kutoka nchini Djibouti. Alafu kubwa zaidi ni issue ya Palestina. Ukiangalia vizuri, serikali ya Kenya ilikuwa inasapoti issue ya Waisraeli. Sasa unajua kule ukanda wa Gaza Kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya Waisraeli na vile vile wa Palestina, pale ambapo Waisraeli wanajaribu kuwakomoa Palestina na Wapalestina pia wanajaribu kujikinga kutokana na makali ya Waisraeli. Sasa serikali ya Kenya imekuwa na msimamo ambayo ni finyu zaidi, ikijaribu kuegemea upande wa Israeli, na hiki hakijafurahisha nchi ambazo watu wanaongea Kiarabu, yani Arabic country, sana sana nchi ambazo zinapatikana kaskazini mwa Afrika ama ukanda wa kaskazini mwa Afrika maarufu kwa Kiingereza kama Northern Africa. Sasa hizi ni nchi ambazo unapata kama Uarabu ama hulka za Kiarabu zimetapakaa ama zimesheheni sehemu zile. Sasa unapata kama ile attachment ambayo wako nayo na watu wa Palestina ni ya kupigiwa mfano. Sasa hizi pia zilikwamua sasa Raila Odinga kupata ushindi. Na ishu nyingine pia hapa, ishu ya nne, ishu ya Congo DR. Sasa ikumbukwe ya kuwa watu wa Congo wana shida kubwa zaidi pale ambapo waasi wa M23 wanapigana na serikali ya DRC, na Rais Tshisekedi wa DR Congo amekuwa akiongelelea ishu hii akishtumu Rwanda na wakati fulani pia anamshtumu Kabila. Sasa ukiangalia vizuri pia nchi ya Ufaransa ina mkono kwa vita ambavyo vinaendelea nchini DR Congo. Na Rais William Ruto baada ya vita kuanza nchini DR Congo alimpigia simu Rais wa Ufaransa ambaye anajulikana kama Macron. Na ukiangalia vizuri Macron ni rais wa Ufaransa ndiyo, ijapokuwa Ufaransa ni nchi ambayo imeshtumiwa vikali zaidi na mataifa ya Afrika na dunia nzima kwa ujumla kwa kuleta vita ama kile ambacho tunachokiita instability kwa nchi ambazo walicolonize, nchi ambazo zilikuwa chini yao zile enzi za kitambo zaidi. Ukiangalia nchi kama hizi unapata kama hamna usalama wa kutosha kwa wananchi na vile vile wale ambao wanazuru nchi hizi. Sasa hizo ndo vitu vinne ambavyo vimefanya Raila Odinga kupoteza. Ya kwanza nimesema kuwa kile ambacho tunachokiita Francophone. Kwa ajili Francophone ni nchi ambazo watu sana sana huwa wanaongea lugha ya Kifaransa, na hizi ni nchi ambazo huwa wanapiga kura kama block. Block ni ile hali ya kuweka kura zenu katika kikapu kimoja. Alafu tukaangalia pia ishu ya Anglophone. Anglophone ni zile nchi ambazo unapata kama watu wanaongea Kiingereza, na Anglophone ndio kura ambazo Raila sana sana alikuwa anategemea, lakini kura zao ziligawanywa mara mbili pale ambapo SADC walitoa taarifa na kuwahimiza wanachama wa Southern Africa Development Community kumpigia kura mgombea kutoka nchini Madagascar ambaye anajulikana kama Richard. Na ikumbukwe ya kuwa Richard pia raundi ya kwanza alipata kura kama 7 hivi. Inamaanisha kuwa kuna wengine ambao walipigia Raila Odinga, wengine ambao waliamua kumpigia kura Mahmoud Youssouf kutoka nchini Djibouti. Tumegusia issue ya hiyo Anglophone na vile vile Francophone. Alafu baadaye tukagusia issue ya Palestina na Waisraeli, na ukiangalia pia Arab influence in the continent of Africa. Unapata kama Rais William Ruto na serikali yake sana sana huwa imeegemea upande wa Waisraeli na nchi ya Marekani. Na unajua issue ya Wapalestina na Waisraeli huwa ni kitu mwingine sensitive zaidi. Nchi ambazo zinapatikana kaskazini mwa Afrika ama Northern Africa sana sana ni Waarabu na wanaegemea upande wa Palestina. Sasa ile hali ya nchi kusupport Israeli inamaanisha kuwa pia wao hawatapeana support yao kwa nchi kama hizo. Sasa hiyo pia ilichangia Raila Odinga kupoteza. Odinga pia alipigwa jeki na serikali ya William Ruto. Sasa hiyo inaonekana kuwa Israeli na Marekani pia they had a hand in it. Alafu kuna nyingine pia, issue nyingine pia nimeangazia hapa, issue ya nchi ya Ufaransa na William Ruto pia kumpigia kura rais wa Ufaransa ambaye anajulikana kama Macron, wakati vita vilikuwa vimepamba moto nchini DR Congo kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa DR Congo. Sasa hiyo pia imechangia, kwa maana unajua ile hali ya Rais William Ruto kuweka wazi ya kuwa alimpigia kura Macron, alikuwa anaonekana ni kama yuko weak, kwa maana yeye Ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, Eastern Africa Community, ambapo hii ni jumuiya ambayo inawaleta pamoja nchi ambazo zinapatikana ukanda mwa Afrika ya Mashariki. Na wakati walikuwa na meeting ya kuresolve hii issue ya DR Congo na issue ya Rwanda kushutumiwa kupeleka wanajeshi DR Congo, na vile vile issue ya Afrika ya Kusini kupeleka wanajeshi DR Congo. Sasa kulikuwa na vuta ni kuvute kati ya rais ambaye anajulikana kama Ramaphosa kutoka Afrika ya Kusini na Paul Kagame, kwa maana watu walikuwa wanashutumiana, na issue ya Tshisekedi pia kusema kuwa Rwanda wamehusika. Hizi ndo sababu ambazo zimepelekea Raila Odinga kupoteza pakubwa zaidi katika kinyang'anyiro cha uwanachama wa African Union Commission. Lakini kubwa zaidi, Raila Odinga bado ana nafasi ya kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi Afrika kwa ujumla, sana sana nchini Kenya. Sasa hii ukiangalia vizuri ni headache kubwa zaidi kwa Rais William Ruto, kwa maana hapo mwanzoni yeye kulingana na mpango wake kuwa anajua ya kuwa Raila Odinga atapata ushindi, na hii ingebadilisha siasa za mwaka wa 2027. Lakini sasa Raila Odinga tena amerudi. Baadhi ya Wakenya wamefurahia ya kuwa Raila Odinga amerudi, aendelee kupigania haki za Wakenya. Ruto amerudi to the drawing board kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Najua saa hii anajaribu kukuna kuna kichwa, anapiga hesabu ambazo haziingiani. Na kuacha na msemo kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna msanii kutoka nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, na wakati huu naibu waziri nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliwahi imba na kusema kuwa kama una bahati mbaya hauna bahati kabisa. Lakini haimaanishi kuwa Raila Odinga hana bahati, bado yuko na bahati yangekewa, na bado anaweza tumia nafasi ambazo yuko nazo kuhakikisha kuwa mambo yako sawa katika nchi ambazo zinapatikana ukanda mwa Afrika. Kwa hiyo ni Habari 254 na Bonga Tube, na vile vile usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi: Habari 254, Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.